And elsewhere, a Muslim cleric has been jailed for 10 years by a Nakuru court for trafficking an underage girl to Lebanon for sex tourism. Sheikh Ali Samoja was convicted of selling the 17-year-old girl to a Lebanese in 2012. KTN's Kamche Menza visited the family of the victim, who say that the magistrate was rather too lenient in her ruling.
12 is the year their then 15-year-old daughter left Nakuru for Nairobi, where she was later meant to head to Lebanon. They knew she was going for further religious studies. She was a student at Bilal Muslim Mission Center. They say Sheikh Ali Samoja was behind the trip.
Nikamwambia kama ni hiyo nafasi ya kusoma ya elimu siwezi kuzuia, na huyu ni mwalimu mwenyewe ndiye ananiambia, huyu mwalimu mwenye kutenda leo. Sasa nilikuwa na ile tu confidence kwamba ni mwalimu, pengine na ile Uislamu ameamua kufanyaje, kwa sababu alikuwa rafiki yangu sana. Acha nikwambie huyo Ali,
Yeye akaambia mtu wa pikipiki nipitishe kwa mama, niambie mama bye. Kufika hapa akaniambia mama, alikuwa amezishika tu kwa mkono. Akaniambia mama, una pesa Na namba ya simu.
Na namba ya simu.
Nikamwambia hebu leta hii namba.
They knew their daughter would join Rasul Girls in Nairobi.
Hata kama
But her sister says she never reported at Rasul Girls. Instead, she stayed at Sayyid Muqtada's house, where he allegedly defiled her.
Huyu mzee alipompokea hakumpeleka kwa shuleni, alimpeleka kwake. Na by that time kumbe huyu mzee alikuwa fanya nini? Hakuwa kwake nyumbani, watu wake walikuwa hawapo. Alikuwa amesafirisha familia.
There was no clear communication later on, not even from the phone contact that the mother had saved, and they relied on Sheikh Ali for any updates. 2 months later, they received a phone call with information that the girl had been taken ill and was not fit to travel.
Nikamwambia basi nirudishieni mtoto wangu nyumbani. Hakujua kama ilimpata kwa vishindo. Akaamua kama alikuwa anataka kujitoa maisha yake kwa sababu ya aibu. Akameza dawa nyingi. Ilifika mahali mtoto alikuja akaongea ukweli. Akaniambia mimi nilipoenda nilipitia hii na hii, na huyu mwalimu wangu anajua nimekutuma uende ufanye nini, umliwazi huyo mzee.
I sentence the accused person to serve 10 years imprisonment, right of appeal 14 days.
It is now more than 10 hours since the ruling was made.
Unajua mzazi anasikia uzito fulani. Huyu jamaa alikuwa afikiria hata kama angefungwa hata kama ni miaka 50.
It's one of the many families in the country that have had to undergo the pain and agony of child sex tourism. For 3 years, this family has been seeking justice, and today's ruling, they say, has given them a bit of reprieve. For now, though, they have relocated their daughter to a whole new environment, as she still is withdrawn, having been terribly affected by the ordeal.
Ikimlipukia hiyo kichwa, naenda namchukua, tunaenda hospitali, anapewa madawa tena namuondosha hapa.
Kamche Menza, KTN, in Bondeni, Nakuru County.